Nakwambia sokombiso.
E bana, mambo vipi mpenda mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kukujuza matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu Mama Salama. Kwa bahati mbaya tumepita kwa mama yetu Mama Hasani, tumemkuta hayupo, tukasema acha tupite kwa Mama Salama bana, atujuze habari za mama yetu Mama Hasani bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
E bana, ule mji umefungwa. Ule mji tulitarajia tutamkuta mama yetu Mama Hasani, lakini kwa bahati mbaya hatujamkuta, yani hayupo. Sasa tukasema habari kamili zipo kwa mama yetu Mama Salama. Unaendeleaje Mama Salama?
Safi.
Tumekushtukiza sana leo.
Na amenishtukiza kwa kweli.
Pole.
Nikajiuliza kuna nini? Maana mimi inabidi leo ndo niulize kuna nini.
Ah, pole sana.
Asante.
Mama Salama, vipi hali hapa mtani kwako? Mmemfukuza Mama Hasani, amejifukuza Mama Hasani, ameelekea wapi Mama Hasani? Naamini wewe taarifa kamili unazo bila shaka.
Bwana Mama Hasani, si tuseme kajifukuza. Maana yeye mpaka sasa hivi hatuelewi. Ila mimi nawapa sasa, maana mmekuja kudadavua umbea, mmeufuata wenyewe leo safarini. Kwa sitaki hata kukupigia mtu simu, kwa nataka nife na umbea wangu. Maana sasa hivi naanza kupunguza viwango vya umbea, niko busy na biashara zangu. Yaani mimi nilichokisikia kwa mtu tu ambaye alifuatwa na Mama Hasani. Mama Hasani ana fukuto zito. Fukuto lake linahusiana na haya mambo yake ya kisheria nini ya kifilmea haya. Ina maana yule sasa hivi kwenye huko mambo ya ufilmason alimezwa mwanae. Labda turudishe nyuma kidogo.
Hasani.
Alimezwa. Tukasikia katemwa. Tukaja tena tukasikia Hasani yupo lakini bado hajatolewa nje. Na hatukufanikiwa kumuona kiukweli. Matokeo yake sasa imeenda Hasani eti kumbe Hasani anatakiwa afanyiwe tukio, yani wale makubaliano kumbe hata ya matumizi ya zile hela hajaanza. Labda kwa nini hajaanza? Anatakiwa atimize masharti. Umeona zile hela zilivyokuwa sio nzuri eh? Unamaliza sharti hili, unatajiwa lingine. Mwisho wa picha tambua hata akate kichwa afu anaishije. Yaani kinachokosti matumizi ya zile hela ni masharti.
Lakini Mama Salama, mara ya mwisho tumeonana na Mama Hasani, sharti aliyopewa ilikuwa ni moja tu, kunyoa, na alinyoa nywele zake kwa kweli. Na kama mtazamaji haukufanikiwa kumuona Mama Hasani, kuna video tulishaposti tayari akiwa amenyoa kutimiza sharti namba 1. Sasa lakini alichotuahidi ni kwamba masharti mengine ni masharti ya kawaida sana, yaani ni masharti madogo madogo ambayo kwa kweli haiwezi akakuumiza hata kichwa. Vipi tena imekuwa kuwaje?
Hasa kama ni masharti madogo yasingemtangisha. Na maana ili sharti alilopewa linalomzungusha, maana nasikia yupo.
Yupo.
Ila mimi kuonana naye sijaonana naye. Anazunguka dada kama wema wa Mungu.
Wewe.
Na hapo sasa kuja kwa manguli tena anatuogopa. Sababu kama mimi siongeagi naye, sina muda naye. Kwa hiyo kuja hata huku tena anatuogopa. Anachokifanya yeye sasa hivi anatangatanga tu, anaombaomba maushauri kwa watu ambao hawana kichwa wala miguu. Unajua kachanganyikiwa mpaka anasimamisha nisi hata vichaa kwa hadithi. Kwa sababu sharti alilopewa sasa hivi inaonekana ni zito.
Kwa sharti zito.
Zito. Mimi nilivyosikia jamani, naomba tu nitrendishe mafriji langu sina nalijua bovu. Ngoja tu nitrendishe. Bwana sharti alilopewa nasikia anatakiwa amzike Hasani. Sasa tujiulize, Hasani azikwe akiwa amekufa? Hasani azikwe akiwa mzima kama alivyosema Hasani ni mzima yupo?
Hasani huyu
huyo huyo. Sisi tunajua Hasani yupo. Tunapododoza tunaambiwa Hasani yupo. Leo hii Hasani yule na uzima ule azikwe, anazikwaje? Hivi vitu vingine navyo jamani, ndio maana naambia hizi hela hazina raha. Hizi hela hazina maisha mazuri jamani. Sasa unaambiwa umzike mwanao. Liali ni mzima. Na yule mama hana mtoto mwingine zaidi ya yule Hasani. Mungu anaangalia hapo hapo, shetani anaangalia hapo hapo. Wewe unaelewa?
Sasa sijaelewa. Yaani kwangu mimi sijaelewa. Yaani bado nazidi kupata kizungumkuti. Kama watazamaji pia na wewe na wao najua wanazidi kuchanganyikiwa zaidi. Huku kumzika Hasani, je, labda Hasani atakuwa alikuwa ameshafariki?
Ndio sasa, yaani hapo ndio mimi mpaka sasa hivi bado kuna sintofahamu.
Kwa sababu mwenzenu mimi na Mama Hasani sio kihivyo. Alafu mimi je ufilmasoni wake mimi hadi kukatishaga nyumbani kwake na umbea wangu wote pananishinda. Pananishinda sababu nikipita pale nyumba yake nasisimka, nywele zinasimama.
Si chama kimoja?
Aka, mimi na chama naye ni Freemason.
Vyama viwili tofauti, yani Simba na Yanga.
Labda, yani nywele nasisimka, mimi sijai kupita sehemu na sehemu nikipita nasisimka na nywele. Jamani hiyo sehemu sio nzuri. Kwa sipendagi sana kupita kwake kiukweli. Na ni shortcut nzuri tu, lakini sipendi kupita.
Sasa huku kumzika tumesema kuwa hatufahamu kuwa atakuwa labda amekufa. Wote hatujui. Lakini anazikwa vipi? Je, Mama Hasani ndo anayetakiwa kushiriki mwenyewe katika hayo mazishi au atachimba tu shimo na kumfukia? Yaani wewe vipi, huyo aliyokuletea hizo habari, huyo rafiki yake wa karibu ambaye habari zimefika, haujamdodosa ukafahamu kuwa anamzika katika mazingira yapi?
Kwenye kumzika kwenye mazingira yapi, hata yeye anasema haelewi wala hajui. Kwa hiyo hata yeye naye yupo kwenye
wakati mgumu. Wanasemaga I say haya mambo utajiri jamani, iwe ninayo makini bana. Utajiri ni wa halali, tuendelee kutafuta pesa. Lakini Mama Salama, wewe unavyohisi sasa, wewe unavyohisi baada ya yeye kuzikwa, anazikwa alafu atafufuka au anazikwa vipi?
Sijajua kwa kweli. Kwenye kuzikwa kwake sijaelewa wala sijajua, ananichanganya. Ila jamani, mimi nataka nimfanye mpango, hebu zungukeni zungukeni tu leo, mnaweza mkambahatisha, sababu nasikia hivyo kama kapagawa. Sasa mwangalie na kile kichwa kama mtoto Taila alivyonyoa. Leo hajakifunika, nasikia anafanya kuhaha kama anauza nani, anasajili line.
Sisi kwa bahati mbaya tumezunguka mama yetu. Yaani unavyoona hivi tumezunguka sana. Kwake tumeenda wapi, tumepita. Tulikuwa tuna hamu sana ya kupiga naye story siku ya leo.
Hebu ngoja mimi leo nimfuate yule binti. Nimuulize. Kwani anapatikana wapi? Kwa sababu hapo kwake wanasema watu kila wakipita milango imefungwa kama kawaida yake. Watu wanajua labda tu anaendelea kuangia ndani. Milango imefungwa. Yaani ni heka heka.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Salama bana. Katuelezea habari ya mama yetu Mama Hasani. Kwa bahati mbaya leo tumefeli kumpata Mama Hasani, lakini tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, hatujafanikiwa kuonana naye, ikabidi tuje kwa mama yetu Mama Hasani, Mama Salama. Kumbe ana habari tayari. Sasa Mama Salama, wewe fuatilia tuweze kufahamu anazikwa katika mazingira yapi, kama ni mazingira ya kawaida, na sisi angalau tukimbie tuweze kuwajuza watazamaji kinachoendelea hata katika huo hayo mazishi. Labda kutakuwa ni msiba wa kawaida, watu watakuwepo, tujue mazingira, au labda mwenyewe atachimba shimo, labda tutaruhusiwa, yani tujue taratibu tunazoweza kufuata ili na sisi tuweze kuwajuza watazamaji kinachoendelea.
Haya, itakavyokuwa vyovyote, mimi simu moja tu. Simu yangu simu kiiona moja inaga mbambamba. Tawasikia.
Basi sawa, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, neno moja kwao bana, washauri. Kuna watu wenye tamaa, kuna watu wenye kutafuta maisha kwa njia halali, kuna watu ambao kwa kweli washakata tamaa ya kutafuta maisha. Neno moja kwao.
Jamani, tafuta maisha, kula mchicha, rizika na mchicha wako. Utaka mambo mapana, mahela makubwa kama ya Mama Hasani ambayo anampa anamweka roho juu kana kula tambi, achaneni nayo.
Bana, tafuteni maisha haya, mambo ya kubambia bambia achaneni nayo. Mama Salama, sisi tunaondoka bana. Jitahidi sana uweze kumpata, tuweze kupata taarifa, maana watazamaji wanatamani sana kujua Mama Hasani yupo wapi, Mama Hasani anaendeleaje. Ikiwezekana popote utakapomuona tujuze bana, watazamaji waweze kumuona Mama Hasani alipo na hali yake hivi sasa.
Haya, inshallah.
Asante, endelea pamoja nasi mtazamaji, panapo majaliwa.
Na wewe mchago shamuua.